Na mtazamaji, tukiendelea na habari zetu ni kwamba maafisa 6 kutoka idara ya utalii na wanyamapori wamesimamishwa kazi kufuatia vifo vya vifaru 10 waliohamishiwa hadi mbuga ya Tsavo. Anavyotuarifu ripota wetu Ode Francis ni kuwa waziri wa utalii Najib Balala ameteua maafisa watatu huku kitendawili cha vifaru kufa kikizidi kukosa jawabu.
9 black rhinos died while they were translocated from Nairobi National Park and Nakuru National Park. Unfortunately, yesterday the 10th rhino died.
Ni matamshi yake waziri wa utalii na wanyama wa pori Mheshimiwa Najib Balala.
Also, unfortunately, the 11th rhino has been attacked by lions. Yesterday was treated, and so far we are monitoring that 11th rhino.
Akitoa chanzo cha kifo hiki, Balala hakusita kulinganisha ilivyokuwa miaka ya 70 na hali ilivyo sasa.
In the year 1973, we had 7,000 rhinos in Tsavo East National Parks, black rhinos.
Kulingana na wataalamu, ripoti aliyotoa kuwa sababu za kifo au vifo vya vifaru 10 ilizingatia hali mbovu ya mazingira na utepetevu wa walinda pori.
That most of the carcasses showed poor body condition. They showed evidence of dehydration. They had scanty feed in the stomach. Some of them also had traumatic skin wounds located at different parts of the body. And the other one is that they had blood-stained froth in the trachea and the bronchi. These are part of the respiratory tree. The stomach was distended with a lot of water for some of them that accessed the water.
The independent inquiry further showed that there were areas of clear negligence that occurred post-translocation of the release at the release site in Tsavo, especially in the holding bomas at the sanctuary, which included poor conditioning, poor coordination and communication by our staff at KWS.
Balala akitoa orodha ya waliohusika na kizaazaa hiki ilidhihirika kuwa si jambo dogo tu katika sekta ya Wizara ya Utalii na Wanyama wa Pori.
So we are sad and we are disappointed with some of the officers who should have taken responsibilities and they didn't take their work seriously. They were casual in their job. They delegated to junior officers, including chairing the final translocation steering committee meeting.
Kufuatia tukio hilo, maafisa 6 wamesimamishwa kazi. Nao ni Daktari Samuel Kasika, Daktari Francis Gakuya, Daktari Isaac Lekolol, Daktari Felix Mwangangi, Daktari Mohamed Omar na Daktari Frederick Odok Lala. Badala yake Balala akawachagua viongozi wengine watatu kuchukua nafasi yao.
After consultation with the chair, I am appointing the following officers to take charge immediately of KWS. Dr. Charles Musyoki, who is currently the principal of Kenya Wildlife Service Training Institute, as the acting director with immediate effect. Dr. Patrick Omondi, who is now the Director, Research, Monitoring and Strategic Initiative at the State Department of Wildlife, to be the Director of Research and Chief Scientist at KWS. And we now redeploy Mr. Julius Kimani as the acting director to his substantive position of Director of Parks and Reserves.
Na tulipotaka kujua kama makovu na miili ya vifaru pamoja na pembe zilikuwepo, Balala alikuwa na jibu.
Imposed, so they had that confirmation. But the only thing is that we need those footages of the carcasses by KWS, and we will make sure that they are available.
Na idadi ya vifaru weusi ambao wamekufa nchini Kenya sasa ni 10, mmoja ambaye amebaki. Lakini maafisa 6 wameweza kuachishwa kazi na watatu kuchukua ama kunyakua wadhifa huo. Swali ambalo linaibuka ni je, maafisa hawa wataweza kuingia na kubadilisha taswira ya vifaru ambao wanazidi kuisha nchini Kenya? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Naam, Ode na taarifa ya vifaru kufariki. Tutumai itakuwa vizuri pia wakitendewa haki ama kupata majibu ya maswali inayoibuka ya chanzo cha vifaru hao kufariki na ni nani wa kuwajibikia vifo vyao.